Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hapa leo nachokitaka kukiongelea ni nyota yako. Ni nyota yako. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, mamajusi cha kwanza walichokiona, waliona nyota. Huyo Bikira Maria, kwa ajili ya kufupisha maandiko katika 1:18, alipopewa salamu, alipoletewa salamu na malaika, alishtuka, lakini akapewa maneno na miongozo, itakuwaje, na akapokea. Usikatae neno la kinabii. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ambayo unahisi kwamba yatawezekanaje, anauliza itawezekanaje? Mungu hapo ndipo anataka kuonyesha umungu wake. Itawezekanaje mimi kumiliki kampuni? Itawezekanaje mimi kumiliki gari? Itawezekanaje mimi kuwa na nyumba ya kisasa? Itawezekanaje mimi kujenga ghorofa? Itawezekana. Kama muujiza umetendeka, huyu mama mjui mme, mwanaume yoyote yule, hata kama alikuwa na mchumba, lakini akupata mtoto huyu kwa mbegu za mwanaume yoyote duniani. Haleluya, haleluya! Miujiza ya Mungu peke yake. Huyo huyo ndiye atakayefanya muujiza juu yako leo. Huyo huyo atafanya muujiza juu yako leo. Hata kwa watoto wako atafanya leo. Hata kwa wajukuu wako atafanya leo. Wala si kesho, ni leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Akasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Mamajusi wakaondoka, wameiona nyota, wameona nuru, wameona kitu cha tofauti. Ni kitu gani kimetokea? Hata kwenye familia yako ifike hatua kwenye ukoo wajiulize kimetokea nini? Tulikuwa tumezoea kila mwaka watu wanakufa watatu, wanazikwa, tunapigiana simu kuja kwenye misiba. Mbona leo miaka 3 hakuna roho ya mauti? Ni wewe Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Ehe,
Mstari wa 5.
ndiyo.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Mfalme Herode baada ya kusikia kuna jambo limetokea, kuna tukio limetokea, kuna nyota ya mtu imetokea, akafadhaika. Usifikiri watu wote wanatamani mafanikio yako. Usifikiri kuna watu wanafurahia afya yako. Usifikiri kuna watu wanafurahia kuona watoto wako wana amani. Kuna watu wanatamani wakuone kila siku umepanga foleni kwenye duka la madawa au hospitalini. Jina Bwana libarikiwe. Mfalme Herode alifadhaika. Kuna watu Mungu anapoenda kukuinua watu wanafadhaika. Mungu anapoinua nyota yako, kuna watu wanafadhaika. Hata kule kule kazini mtakuwa na biashara moja, huyu anauza mchele na huyu anauza mchele, huyu anauza mitumba na huyu anauza mitumba, lakini Mungu anaenda kufanya surprise juu yako. Hawa wanabaki wanafadhaika. Kuna wakati utamwomba mtu chenji anakwambia sina, wakati anaye. Ili hiyo kama umekosa mtu amekuletea 10,000 ukose chenji, alafu huyo mteja aseme narudi kwako, utazipata na chenji za kurudisha. Haleluya, haleluya. Herode akafadhaika baada ya kujua kwamba kuna tukio, kuna jambo, tumeona nyota, wanakuja kumletea Bwana, tumeona nyota, tumeona nyota. Au kama umeajiriwa kwenye kampuni au mabosi wako wanakuona kati ya wafanyakazi wote, wewe unaonekana, au kwenye mtaa wenu watu wanakuona, viongozi wanakuona, watu wanakuona kwamba wewe unafaa kuishi, unafaa kuwatumikia, unafaa kuleta mashauri yenye hekima kwao. Alafu watu wengine wanafadhaika. Uongo kweli? Herode alifadhaika wakati aliyezaliwa ni mtoto, yaani kwa mtoto aliyechomoka tumboni. Huyu ni Herode mfalme, amekalia kiti cha Yerusalemu, anaongoza mamia ya watu na maelfu na makumi elfu ya watu, lakini mtoto mmoja amemtoa jasho. Wewe mmoja unaenda kuwatoa jasho. Haleluya! Mtoto mmoja akawatoa jasho. Mfalme akatetemeka kwenye kiti chake cha enzi, kwamba hii ni ishara ya namna gani? Hata leo unapotoka hapa unaenda na ishara kubwa na matukio. Mungu akuinue, atengeneze haki zako, isipotee hata moja. Pigia glory makofi, come on. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mheshimiwa.
Mstari wa 4.
Ndio.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mstari wa 5.
Eh.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Eh. Eh. Ehe.
Mstari wa 6.
Eh.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u
Eh.